Wako wengi, siku nyingine wanapata wengi, siku nyingine wanapata kidogo, na ili wapate bei wawe kidogo, ili washuke bei wavuliwe wengi.
Wakizungumzia hali halisi ya upatikanaji wa samaki katika kipindi hiki cha mvua za masika, wamesema wanatumia nguvu kubwa na kupata tija ndogo kwa kutohimili misukosuko ya baharini pamoja na kuendelea na uvuvi wa kizamani. Kufuatia hali hiyo, wavuvi hao wamesema wana fursa kubwa ya kuweza kufaidika na kazi zao iwapo watawezeshwa kupata vyombo vya kisasa ili kufikia kuvua katika kina kikubwa cha bahari.
Wale wavuvi wapate vyombo vya uhakika, waende wakatafute kule kunako samaki, kwa sababu hivi vyombo vyetu bado vingali vidogo, wanafika hapo hapo tu kati na kati. Utakutia wakati mwingine vile vyombo vyetu upepo ukiwa mwingi haviruhusu kwenda kule.
ZBC haikuishia hapo, ilifika kwa wauza samaki na kutaja bei tofauti za samaki ikiwemo mkule mmoja shilingi 12,000, cha fungu 5,000 na 2,000 na tuguu shilingi 4,000.
8 5 9 9 5 10 10 5 11 11 5 11 5 11.
10
Akizungumzia kwa upande wa bei ya nazi, Bi Mariam Yatabu amesema kwa hivi sasa hali hiyo itaendelea iwapo wimbi la ukataji wa minazi litakuwa likiendelea katika maeneo mbalimbali kwa kisingizio cha ujenzi wa makazi.
Habari ya nazi nayo vile vile ni ghali, imepanda bei kwa sababu tunauziwa shilingi 900 jumla, 900 900 jumla shimoni kwele tunakonunua. Hata ukifika hapa itabidi lazima uuze shilingi 1,200 nazi, sababu kwa kuwa minazi kwanza hamna minazi sasa hivi, imekatwa sana na chenso yote imemalizwa. Kwa hiyo nazi tunategemea sana sana ni nazi kutoka Tanga, ndio inayokuja huku tukapata na senga lao, afu tukachukua kwa bei hizo ili tupate tu tununue.
Kwa habari za biashara na uchumi, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.